Kwa muhtasari tu kidogo, kuna uwezekano sasa hivi kuna mkulima mpya anaingia kwenye sekta hii ya kilimo, lakini wanasikia tu kwamba kuna ushirika, kuna ushirika. Tafasiri yake kifupi, tunapozungumza ushirika ni nini na inafanyaje kazi na wakulima?
Ushirika huu ni muunganiko wa watu ambao wameamua kuungana wenyewe kwa hiari yao. Sisi huwa tunasema uhiari, hatumlazimishi mtu, uhiari ambao wameamua kuungana kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi. Na ukisoma ile sheria yetu ya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 na kanuni zake za mwaka 2015 inataka angalau wale wanachama wakiwa wameungana ule angalau kuanzia 20.
Ndio.
Wakishakuwa 20, lakini wao wana shughuli ya kiuchumi ya kufanya. Ndio maana ya kifupi kwa haraka haraka, lakini ukiweza kuelewa vizuri zaidi kuna misingi yake ya ushirika.
Ni ipi hiyo misingi ya ushirika?
Misingi ya ushirika iko 6 7, ambao ukijua yenyewe unajua utakuwa tayari umeshajua ushirika. Msingi wa kwanza huo ni uhiari ambao nimeshausema. Hatumlazimishi mtu, kwa sababu tunasema sisi tukikulazimisha wewe leo Kanyefu au Lucy hapa kufanya shughuli fulani, kesho na kesho kutwa unasema nililazimishwa. Tunataka wewe mwenyewe useme mimi nataka nini? Nataka ushirika. Lakini msingi wa pili ni ushirikiano baina ya ushirika na ushirika. Yaani kwa mfano Manyambo hapa na chama chake.
Ndio.
Inawezekana wewe ukawa na chama chako. Tunataka muwe mnashirikiana. Kushirikiana, mnasaidiana masuala fulani na mambo fulani, mnaalikana kwenye mikutano, mnapeana ujuzi fulani. Lakini msingi wa tatu tunasema kuijali jamii. Sisi huwa, kwa sababu ushirika uko kwenye jamii. Ushirika haupo sehemu nyingine, uko kwenye jamii. Kwenye jamii mule kuna hitaji mengi sana. Kuna masuala ya barabara, kuna masuala ya shule, madawati wanahitaji wanafunzi, kuna masuala ya afya. Kwa hivyo sasa sisi huwa tunaitenga ka asilimia fulani kwenye mapato yetu na matumizi yetu, angalau irudi kwenye jamii kusaidia.
Okay.
Angalau sasa sisi tuone kabisa kwamba ushirika uko pale, saidia basi madawati pale, saidia basi wa mahitaji muhimu yale unakuta labda watu walemavu, unahitaji labda watu wasio na uwezo, watoto yatima. Tuna asilimia fulani huwa tunatenga kwa ajili ya kurudisha kwenye jamii.
Kwa jamii, safi.
Hiyo tunaiweka kama kawaida. Lakini tuna masuala ya kidemokrasia. Ushirika wetu sisi ni huwa ni wa, yani ule wa uwazi, demokrasia. Maana yake kwa mfano sasa tunaenda kwenye uchaguzi, kuna masuala ya kupiga kura. Kwa hiyo kama mwanachama yule ana haki ya kupiga kura na kupigiwa kura. Lakini kuna masuala mengine ya ushiriki wa wanachama lazima katika shughuli za kiuchumi. Na kama nimesema awali pale, lazima kuwepo na shughuli za kiuchumi kama kilimo. Kwa mfano kama sisi tuna kilimo cha tumbaku, tuna kilimo cha pamba. Masuala ya kiuchumi haya lazima wanachama wafanye nini? Washughulike kwenye zile shughuli za kiuchumi. Lakini tuna masuala mengine ya elimu. Tunatoa elimu kwa jamii, tunatoa elimu kwa wanachama, tunatoa elimu katika taasisi mbalimbali. Kwa hiyo hivyo ndio misingi hasa ya ushirika. Hivyo nimeenda tu kwa haraka haraka sana, lakini sijaingia ndani sana.
Okay. Yeah, sio mbaya kuainisha kwa sababu tunajua muda sio rafiki sana, alafu tuna mengi ya kuzungumza kwenye eneo la hili la kilimo. Msimu wa kilimo ndio tuko nao sasa hivi 23 24, right? Na zao la tumbaku ni moja ya zao la kimkakati kabisa ambalo ushirika unalitazama kwa jicho la tofauti kidogo. Mwelekeo msimu umekwishaanza, ni hatua gani ambayo tayari mmekushafikia sasa hivi katika zao hili la tumbaku?
Sawa sawa, nashukuru Kanyefu. Mpaka sasa hivi tunaweza nikasema tuna makampuni 6 ya ununuzi wa tumbaku. Tuna kampuni naweza nikasema ya JTI, tuna kampuni ya Lance One, tuna kampuni ya Mkwawa, tuna kampuni ya Vodisec, tuna kampuni ya G4 na kuna kampuni ya Mastermind. Ziko 6. Na mpaka sasa hivi tumeshafanya contract, tumeshafunga mikataba na hizi kampuni zote za kuzalisha takriban kilo milioni 19 na kapoint hivi. Na mpaka sasa hivi kilimo cha tumbaku sisi tunasema ni cha kufuata kalenda.
Ndio.
Tumeshatoka kwenye mabedi kwa sababu huo utaratibu tunaanza kumwaga mbegu, na uzuri kampuni wanatuletea kila kitu na maafisa gani wanakuwepo, kila kampuni na maafisa gani kwenye vyama vya msingi vile kwa ajili ya kumsaidia mkulima. Mbegu zilishakuja, mbegu zilimwagwa kwenye mabedi, na mvua sasa hivi kama unavyoona zinanyesha. Sasa hivi watu wako shambani kutoka kwenye mabedi kupeleka shambani.
Okay.
Na kwa kushirikiana na chama kikuu cha KAKU, mbolea naweza nikasema asilimia kubwa zimeshaenda kwa wakulima. Sasa hivi watu wako shambani wanalima, wanapanda na kuhakikisha kuweka na mbolea, kwa sababu mbolea zimeshafika kwa kushirikiana na watu wa KAKU.
Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kinachofanyika sasa hivi ni shughuli ya upandaji na kuweka mbolea.
Okay. Eneo la mbolea ni moja eneo ambalo wakulima walikuwa wakipaza sana sauti na kulalamika sana sauti. Bwana Manyambo ndugu yangu katibu hapa anaweza akatupa uhalisia pia kutoka kwake. Kwa kiasi gani hivi vyama vya msingi ya AMCOS vimepokea mbolea kuwafikia wao ama bado mnazifuata mjini?
Hapana mtangazaji, kusema kweli mtangazaji bwana nani Kanyefu, msimu ujao nadhani kweli kwa tatizo la pembejeo ilichelewa sana uliopita, lakini kwa awamu hii naona hali inaendelea vizuri.
Sogelea mic hapo brother Manyambo. Kanyefu. Msimu uliopita, I mean.
Mpaka sasa hivi tumeshapokea asilimia karibia 80 ya mahitaji.
Okay.
Kwa hiyo hilo nadhani halina mashaka kabisa. Kwa sasa hivi tunaendelea vizuri, tuna harakati sasa hivi tunapanda, wengine tayari tumeshaanza na kuwagawia wakulima na tayari wengine wameshaanza na kuwekea tayari mbolea. Kwa hiyo tuko hatua nzuri sana.
Okay. Okay. Kwa watu tushaweka mbolea.
Na Kanyefu labda na swala mbolea huwa linakuja kwa awamu.
Dismas.
Kwa mfano kama sasa hivi kuna mbolea za shambani zimeshakuja, na tunapoenda taratibu taratibu, kwa sababu kuna issue za madawa zitakuja kwa awamu, lakini kuna kuwepo na issue ya naweza nikasema ya nani vifungashio, muda wake hujafika.
Bado hajafika, okay?
Kwa mfano magunia, zile nyuzi na nini, utafika muda utapata kulima. Lakini mpaka sasa hivi kwa mfano tumeshasikia na benki za ya NMB, tunafanya kazi na NMB, tunafanya kazi na CRDB, tunafanya kazi na Azania na NBC. Na bado tunafanya kazi. Mpaka sasa hivi wakulima tumeshawapa nani mikopo ya kuni, ambao kuni tayari wanasomba na ndio pembejeo ya msingi sana, na yenyewe ni pembejeo. Lakini mkulima anapewa vile vile na ujenzi wa mabani, kwa sababu bani anatakiwa ajenge mapema kabisa kabla mvua hazijaanza, ili atakapoanza shughuli zake anakopo bani tayari, anaenda tu shambani. Ili itakafika sasa kipindi cha uvunaji tayari bani liko, ili asije karibu tumbaku zake.
Okay. Kwa utabiri ambao umefanywa na mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA, msimu huu kutakuwa kuna mvua nyingi sana. Tupe picha halisi Dismas. Unaona uzalishaji kuongezeka tofauti na msimu uliopita?
Kwa kweli tuna changamoto hiyo. Unajua mazao yetu haya kwa mfano kama tumbaku ni mazao ambayo yanahitaji mvua nyingi. Lakini tunajaribu sana kushirikiana na mabwana shamba wa makampuni, bwana shamba wa serikali, kuwapa elimu wakulima namna sahihi ya ulimaji, hasa waondoke kwenye zile yale maeneo yenye miteremko, ndio? Lakini kwenye tumbaku kama nimesema, tumbaku haihitaji mvua nyingi. Uwekaji sahihi na mbolea, kwa sababu mvua inapokuwa nyingi ile wanasema lynching ile inashuka chini. Tafsiri yake ni kwamba mbolea ikiwa inashuka chini sana, maana yake itazalisha mmea ambao unakuwa hauna uzito sana. Kwa hiyo tunazidi sana kwa toa elimu kwa wakulima kwenda njia sahihi kukabiliana na hili janga, kwa sababu haya majanga ya mvua mawe sio kwamba mvua za nani, mvua nyingi za El Nino sio kama tunapenda, hatupendi, lakini kutokana na hali ya hewa inavyokuwa tunakwenda kwa tunaenda kuwashauri wakulima, kuwaelimisha kulima kilimo ambacho kile wasio kaathirika sana.
Njia nyingi yani. Kwa hiyo mvua nyingi ni adui kwa wakulima wa tumbaku. Lucy, umesikia hiyo?
Ni adui. Ni adui.
Sasa tunakaja. Yaani kwa mkulima wa tumbaku, pamba, wanakwambia wenyewe mvua sio rafiki.
Tunafanyaje sasa? Mvua isiwe nyingi.
Sisi wapenda wali.
Tunaona mvua hii ndio yenyewe sasa.
Wenyewe tuna hatari sana kumbe. Okay.
Kwa hiyo ndo kuna changamoto hiyo. Tumbaku haihitaji mvua nyingi.
Oh, yeah.
Na sumu ya tumbaku huwa ni mvua ya mawe. Lakini bado tunaelimisha wakulima vile vile kukata bima mazao. Kwa sababu benki wanatoa bima wakati bima mazao, ili itakapotokea yale majanga benki haiwezi kufidia. Msimu mwaka jana kuna baadhi ya wakulima watapata mvua za mawe, zile mvua kubwa zile nyingi, kwa sababu walikuwa wameshakata zile bima. Tulikaa na watu wa mabenki wale wa compensate.
Elimu inawafikia sasa kuona umuhimu wa hizi bima za mazao.
Na nasikia benki pia ni wagumu sana kuna nini kuingia kwenye hizi bima za mazao. Maana wanasema ukiingia kwenye bima ya mazao mazingira, hali ya hewa huwa haieleweki dada. Tuambie hapo elimu.
Wamezileta wenyewe lakini sometimes inakuwa ni shida.
Unaona inaweza katokea janga mara ukame wa ghafla.
Changamoto kubwa benki, mimi sione kama huwa wanakataa. Benki huwa wanakubali. Issue huwa mara nyingi inakuwa kwa mkulima. Elimu kama anasema dadangu hapa Lucy kwamba elimu hazieleweki, hazifiki vizuri kwa wakulima. Kwa hiyo mkulima anajua kwamba japokuwa tunaendelea kutoa, mkulima anajua kwamba akikata leo bima ya zao, si ndio?
Naam.
Anaamini kwamba kesho asipopata lile janga, anajua kwamba hela yake labda anaweza karudishiwa. Unaona, kwa sababu kuna kipindi tulikuwa tunafanya hizi mikutano, mkulima anauliza bwana, sasa nisipopata na nimeshakata, nimeshatoa hela yangu itarudi. Unaona? Wakati kumbe kisa hii hela haiwezi kurudi. Ni janga ambalo kinga anajiwekea yeye mwenyewe.
No.
Kama limetokea lijatokea basi inakuwa ni kinga yako.
Inakuwa imeshatoka.
Okay.
Okay.
Sawa kabisa.
Mikakati ikoje sasa kuhakikisha kwamba hii elimu wanaipata na wanaithamini bima?
Tunaanza msimu kama tunavyoenda sasa hivi, kwa sababu sasa hivi tunaenda kwenye mikutano. Tumeanza Jumatatu, tunatembea kwenye vyama vyote, tunatembea na watu wa mabenki, tunatembea na watu wa bodi ya tumbaku, tunatembea na watu wa kaku, Tunatoa hii elimu, japokuwa
Katibu.
Bado kwenye nini? Ngoja kwanza tuambie Dismas, bado kwenye nini? Kasema japokuwa bado. Sasa bado kwenye nini?
bado wakulima hawariziki kukata hizi bima.
Okay. Bima. Na ndio maana nataka nimtupie mzigo pia hapa katibu wa Kabanga atuambie wao wanafanyaje AMCOS.
Kabanga AMCOS, ana wanachama wake kule.
Mna wanachama mnafanyaje kushirikiana na afisa ushirika kuhakikisha kwamba wakulima wanapata uelewa kwamba kuna umuhimu wa kukata bima ili likitokea la kutokea, tuombi atokee, ila kuna ile hali tu inatokea bwana, janga limetokea, mvua imekuwa kubwa, labda pengine mvua ya mawe imetuletea shida kidogo. Mnafanyaje kumsaidia afisa ushirika hapa?
Kwa kweli hapo huwa tuna sana sana huwa tunajaribu kuwaelimisha wakulima, tunaitisha mikutano mara kwa mara, kuwapa semina ukepo na maafisa ugani, maana ya mambo ya shamba, kuwaelimisha namna ya majanga, namna ya kujikinga na kuwapa elimu ya kwamba natakiwa wakate bima, lakini bado naona bado hawajalipokea vizuri wakulima.
Okay.
Uzito unaona upo kwenye nini?
Eti.
Uzito upo kwenye nini?
Uzito, unajua wakulima sio waelewa sana. Yaani ukimwambia maana ya bima, kwanza anakuwa anaona kwamba sasa nikate bima, hiyo bima itanisaidia nini? Unaona? Yaani anakuwa haoni ule umuhimu wa kukata bima.
Okay.
Na
Anakuja kugundua umuhimu baada ya kupata yale majanga sasa.
yaani mkulima huwa siku zote huwa mpaka aone
Mpaka onde limetokea.
kwamba akiona sasa imetokea hili
Ndio anaona kwamba kumbe ningefanya hivi ningenufaika. Lakini ukimpa tu elimu hivi kwamba fanyeni hivi 1 2 3, yani analichukulia kawaida tu, yani anakuwa poa.
Dismas na katibu, kuna haja ya kuanzisha sheria ambayo itamlazimisha mkulima akate bima kama ambavyo tunaona kwenye vyombo vya moto, si ndio bwana? Tunalazimishwa, yani hiyo ni lazima. Usipokata bima kuna hatua zinazochukuliwa.
Huwezi kutembea na chombo chako barabarani.
Huwezi kutembea na chombo cha moto. Nafikiri kuna haja ya kufanya hivi.
kuna haja hiyo. Na wiki iliyopita tulikaa na mabenki kama anavyosema, tulikubaliana kabisa iwapo mkulima hatakuwa amekata bima hatapata huduma. Tulikubaliana hivyo za mikopo na za majanga hayo, kwa sababu haya majanga yanapokuwa yanatokea sio kwamba yanapangwa, sio kwamba ya kibinadamu, ni yale ambayo huwezi hata mwenyewe kuyaona yanatokea.
Zile za mikopo na nini na pembejeo.
Majanga ya moto, si ndio bwana? Majanga ya mvua ya mawe, si ndio? Majanga ya ukame, ni ambayo vitu vinatokea, ni natural hazards zile tunaita natural hazards zile, ni majanga yale ya asili ambayo hayapangwi, ni yanajitokeza. Kwa hiyo tulikubaliana hivyo kwamba hakuna mkulima ambaye tutampa mkopo bila kuwa amekata bima. Ndio sasa tunaenda kwa ajili ya kuelimisha hilo na kuweka mkazo katika hayo. Na kama nimesema kwamba mkulima huwa mpaka aone. Asipoona, kwanza asipoona lile janga hawezi kuona umuhimu wake. Lakini na mwingine kwamba akipata janga apaka aone mwenzake amefanya nini, amekuwa amelipwa. Kuona kwa Nyefu ameona amelipwa, ndio mtaona msimu ujao anasema kumbe kwa Nyefu mwaka jana alilipwa.
Umesema hapo mwaka huu tayari imeshafunga mkataba na baadhi ya kampuni kuzalisha zaidi ya tani 19 na point milioni, si ndio?
Milioni 19.
Mikakati ikoje sasa kuhakikisha zinapatikana hizo?
Mikakati la kwanza sisi tunachofanya ni kuhakikisha kwanza pembejeo zinafika kwa wakati na mikopo inafika kwa wakati na shughuli za ugani kule zinaendelea kama zilivyo. Lakini labda niseme tu kwamba kwa sababu umenisemelea hili, tunakuwepo na wakulima ambao kimsingi tumeshapata taarifa, na jana tulikuwepo na kwa mkurugenzi na uzuri pata ugeni jana kama kwa tuko pale iliongelewa hilo.
Yeah.
Tumevamiwa, tunaweza kusema kama ushe tumevamiwa na halmashauri za jirani, maeneo ya Tabora, maeneo ya Geita. Lile ni kosa. Sisi kwa mjibu wa ushirika na mjibu wa bodi ya tumbaku hatutaruhusu tumbaku yoyote itakayozalishwa kwenye ardhi ya Ushetu itoke nje. Kwa hiyo tumbaku zetu sisi tutazilinda usiku na mchana, asubuhi, mchana, jioni, iwe giza, iwe mvua, iwe jua, tutazilinda tumbaku zetu.
Sasa mtawezaje?
Kwa
Maanake inawezekana mtu anatoka Geita anakuja na dau kidogo liko juu.
Liko top.
Alafu akiangalia hapa labda pengine imepungua kama ni 100 au 200, akiwaza kwa hizi kilo zangu zilizokopo nazo si napata mpunga mrefu hapa.
tumepata changamoto hizo kwenye baadhi ya maeneo hasa ya Ubagwe na huku maeneo ya mpakani ya Ngwande huku kuna baadhi ya wakulima tumepata hivyo, lakini sisi tunasimamia sheria, kwa sababu sheria ya bodi ya tumbaku isoma, hata sheria za halmashauri zetu za kanuni ndogo ndogo isoma, anayezalisha kwenye halmashauri husika anatakiwa auzie kwenye halmashauri husika.
Okay.
Sisi hatuna shida, ndio maana ushirika sisi tunasema ni wa hiari. Kama unaona Ushetu sio sehemu salama, hamia kule. Ukiendelea kulima kule hakuna tatizo, tumia ardhi ya kule, tumia ardhi ya kule, kwa sababu sisi tunasimamia wakulima wetu.
Hatuwezi sisi tunagharamika kwa sababu kuni zinazotumika ni za Ushetu, ni rasilimali ya Ushetu, ardhi inatumika ni rasilimali ya Ushetu. Mabwana shamba hawa makampuni wanalipwa, sawa bwana, wanalipwa na halmashauri husika, wanalipwa na kampuni husika, si ndio bwana? Anapewa bwana shamba mshahara, anapewa posho, anapewa mafuta, anapewa pikipiki kwa ajili ya kulinda tumbaku ya halmashauri ya Ushetu. Lakini leo hii ikishazalishwa inaenda halmashauri nyingine. Hapo hapo kwanza ukumbuke halmashauri inapoteza ushuru wake, si ndio?
Sawa sawa.
Lakini tumekubaliana na mkurugenzi kwamba tutaita maafisa kilimo, tutaita watendaji, tutafunga mipaka yetu yote kuhakikisha kwamba hakuna hata kilo moja inaifanya nini, inayotoka.
Inayotoka.
Na tumekubaliana kabisa na mkurugenzi kwamba iwapo tukikamata tutataifisha. Tumekubaliana na mtu wa tumbaku, wa bodi ya tumbaku, hali kadhalika naye kile utakayo kukamatwa inatoroka, inatoka, itataifishwa. Maana yake ikitaifishwa, maana yake yule mkulima atapoteza ile tumbaku, kile chombo kilichotumika na kenyewe kitakamatwa, kitafilisiwa.
Okay. No, sasa I say.
Ndio sheria inavyoelekeza hivyo.
Hiyo ni kisheria.
Kisheria.
Da, sana nashindwa kukinzana na sheria kwa sababu nataka nimuulize sio hiari. Je, nikichukua magogo Geita nikaja nikafanyia uwekezaji kitakaje? Dismas, moja ya jambo ambalo limekuwa likitupa tabu kidogo sisi wakulima bwana. Nimekaa upande wa wahusika wakulima. Nafikiri ndugu yangu katibu atakuwa ananielewa hili. Tunashauriwa sana kuzalisha kwa wingi hasa kwenye upande wa zao la tumbaku. Sasa hizi tunaambia mnahitaji tani takriban milioni 19.
Milioni 19.
Lakini wakifanikisha kuzalisha tani hizo, ikifika msimu wa soko huwa kuna changamoto sana sokoni. Msimu uliopita tulisikia mara dola imekuwa hivi, mara imekuwa vile, mara mnunuzi kachelewesha malipo kwa wakulima. Kwa mpaka nafikia wakulima wakati mwingine nahisi wanaweza wakakata tamaa. Kwa huu msimu wa 23 24 mmejipangaje? Licha kwamba mmeshatuambia kuna makampuni kama 6 hivi ambayo mmeingia nao mkataba. Mmejipangaje kuhakikisha mkulima huyu akipata mazao yake wakati wa soko asipate tabu?
Ndugu mtangazaji Kanyefu, nashukuru kwa swali zuri. Lakini nikiri kwamba nikiri kabisa mbele yako kwamba kulikuwa kuna changamoto ya msimu huu ya malipo ya wakulima. Tulikuwa tuna changamoto ya kampuni ya Mkwawa, kwa kweli tuna changamoto ya kampuni ya Vodisel, kampuni mbili, lakini kampuni ya JTI, kampuni ya Alliance One na kampuni ya G4 wenyewe kulikuwa kuna changamoto. Hizi kampuni zilikumbwa na changamoto moja, ilikuwa ni shida ya ukosefu wa dola nchini. Nchi ilikuwa ina upungufu wa dola nchini. Kumbuka sisi malipo yetu au mnyororo mzima wa zao la tumbaku linafanywa kwa staili ya dola, huwa tufanye kwa shilingi. Kwa hivyo zile kampuni zilikuwa zina uhaba wa dola katika kufanya malipo yao. Lakini sisi kama sisi tulishakaa nao, na kabla ya awali ya yote, kwanza niseme kwamba serikali iliingilia kati.
Ndio.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Mama Rais Mama Samia, tunashukuru sana Mheshimiwa Bashe, tunashukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu. Kwa kweli walipigana vya kutosha. Mpaka sasa hivi unavyoongea wakulima wote katika vyama vyetu walikuwa wameshalipwa. Shida ambayo ilikuwa ni kuchelewa tu. Lakini tulijaribu kukaa nao hizi kampuni na wametuahidi msimu ujao hili jambo halitaweza kujitokeza tena. Kwa hiyo wamesema watajipanga vya kutosha kuhakikisha sasa kilo zote ambazo zitakuwa zimenunuliwa kutakuwepo na dola za kutosha. Kwa hilo ondoa shaka kabisa, na wakulima wangu wa Ushetu msio na wasiwasi kabisa kuhusiana na jambo hili, hata kali jirudie tena.
Okay.
Na tunaomba radhi kwa kupitia kampuni hizi, tunaomba radhi kwa kweli zilichelewa, lakini niseme walikuwa wameshalipwa mpaka sasa hivi wote.
Kwa hakuna anayedai mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi hakuna mkulima anayedai. Na msimu ujao hatutachelewesha malipo yote ya mkulima.
Hongera sana. Nilimsikia jana wakati tuko na mheshimiwa aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Anna Makinda. Nilimsikia jana alizungumza hilo kwenye upande wa kampuni ya JTI kwamba wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Lakini kuna jambo moja pia nilimsikia akizungumza, nataka nione ninyi mmejipangaje kwenye hili. Alisema ikitokea hamtojali mazingira kwenye kilimo cha zao la tumbaku, basi kuna uwezekano pia tukaharibu mahusiano ya soko la kimataifa huko duniani, kwamba wakadharau tumbaku yetu na pengine hata wasiweze kuichukua, si ndio bana? Mmejipangaje katika eneo hili la kutunza mazingira hasa kwenye eneo la upandaji wa miti?
Sisi kama Ushetu tumejipanga kama ifuatavyo. Kwanza ikumbukwe kupanda miti ni takwa la kisheria, kwa sababu tumbaku ni zao ambalo kimsingi kweli linaharibu mazingira, kwa sababu ukaushaji mpaka sasa hivi hatuna njia mbadala zaidi ya kutumia kuni. Kuni zinakatwa kweli na Zinaenda kwa ajili ya kukausha tumbaku. Mpaka sasa hivi bado hatujapata njia mbadala, lakini bado tunaongea na kampuni moja ya Vodisel kutumia njia mbadala ya makaa ya mawe. Tunafanya bado utafiti ule, na mpaka sasa hivi kuna timu ambayo tulishaiunda, watu wa KAKU, watu wa bodi ya tumbaku na ile kampuni na watu wa mabenki kwa ajili ya kufanya njia mbadala ya makaa mawe.
Mm.
Hilo sasa bado tunaendelea nalo kufanya ule utafiti, kwa sababu utafiti linachukua muda mrefu.
Okay.
Lakini nirudi sasa katika swala lako la msingi kwamba miti inakatwa, ni kweli, na kisheria unapolima hekta moja ya tumbaku lazima uwe na miti, upande miti 500.
Mm.
Kampuni atapanda miche 150 kwenye hekta moja, lakini mkulima anatakiwa apande miche 350 kwenye hekta moja. Kwa sasa utaona kiasi gani tunapokuwa tunasimamia upandaji ule wa miti. Kwa hivyo sisi tunafanya utaratibu kwamba tulikaa na wadau, na mkurugenzi ni mshahidi, mkurugenzi wa Ushetu, tulikaa tuliita wadau wote, watu wa benki, watu wa makampuni, tuliita.
Naam.
Tulifanya kama wiki 3 zilizopita. Tumekubaliana kwa sababu utaratibu ambao tunautumia sasa hivi ni mkandarasi anatafutwa kwenye level ya chama cha msingi hizi AMCOS. Anaotesha, let's say kwa mfano chama kinatakiwa kilo labda kinapewa kilo 200,000. Kinatakiwa labda kipande miche 50,000. Si ndio bwana? Ile miche ya 50,000 anagawiwa mkulima. Mkulima anachukua ile miche anaenda kupanda katika mashamba yake. Wakulima wengi wakichukua ile miche hawaendi kuipanda. Wakulima wengi akichukua ile miche anachukua tu ili mradi anachukua, lakini hafikishi kwenye mashamba yale ya kupanda.
Mm.
Anachukua tu anafikisha pale nyumbani, anaacha pale, mwisho wa siku inakauka. Kwa sababu inatakiwa ikishachukuliwa kwenye nasari ya miche, kwenye nasari ile pale, anatakiwa kaipande na aisimamie, sio kuipanda tu, na kuisimamia. Lakini wakulima wengi akishaipanda tu, wengine kwanza wengine anapanda na ile anayepanda haisimamii, haitunzi yani.
Mm.
Na kuna wengine haipandi kabisa. Ukifanya supervision kule kule kijijini miche haipo. Kiukweli kabisa miche haipo.
Okay.
Lakini sasa tukakubaliana kile kamba tumefanya, tuondoke sasa kuwagawia wakulima. Tumekubaliana halmashauri kama halmashauri itafute maeneo, sawa bana, maeneo ambayo sasa ile miche ikitolewa kwenye nasari zile hapewi mkulima, inaenda kupandwa kwenye yale mashamba.
Okay.
Kwa hiyo tunapanga sasa hivi halmashauri itatoa maeneo na vile vile kampuni na yenyewe atapewa maeneo yake kwa ajili ya kufanya nini? Ya kupanda ile miche. Kwa sababu tunataka tutoe kumgawia mkulima. Sasa hivi tutakuwa na maeneo ya pamoja ya kupanda miche. Kanyefu wewe unapewa miche yako, haupewi, unapewa maeneo. Kwa sababu tutakuwa tuna maeneo ya pamoja.
Ya pamoja.
Ya pamoja. Kura.
Msimamizi mkuu?
Msimamizi mkuu ni halmashauri kwa kushirikiana na vyama vya msingi na kushirikiana na makampuni na bodi ya tumbaku.
Okay, asante.